Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika mwendelezo wa wasia wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimuhusia sahaba wake kipenzi Abu Dhar al-Ghifari radhiyallahu anhu, akimwambia ya Aba Dhar, ewe Abu Dhar, inna rajula la yuhramu rizqahu bidhambi yusibuhu, mtu ananyimwa riziki na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ananyimwa riziki yake kwa sababu ya dhambi aliyoifanya. Kuna madhambi ukiyafanya mja, ndugu yangu, ukiyafanya madhambi hayo Mwenyezi Mungu anakuhafifishia riziki yako. Mfano, madhambi ni mengi ambayo ukiyafanya hayamridhishi Mwenyezi Mungu, lakini madhambi ambayo yanaweza kukufikisha hatua ukakosa riziki au riziki ikapungua ikahafifishwa ni mfano wa dhambi ya kumuasi mzazi wako. Hauna maelewano na baba yako, hauna maelewano na mama yako, hamuishi vizuri, ukaliona ni dhambi la kawaida tu. Madhambi hayo yanapunguza riziki au pengine kunyimwa riziki kabisa. Mfano dhambi la kukata udugu, na Bwana Mtume ametuambia inna rahmata la tanzilu ala qaumin fihim qati'ur rahmi, rahma za Mwenyezi Mungu hazishuki kwa mja ambaye kwa kaumu ambayo katikati yao yupo mtu anayekata udugu. Yani kadri anavyokuta watu wamekusanyika, yeye anapasua. Akikuta ndugu anaelewana, yeye anatia fitina, ndugu hawaelewani. Madhambi ya sampuli hii na madhambi ya kuwasi wazazi na mengineyo ni madhambi ambayo yanaifanya riziki inakuwa ni ndogo. Unafinyiwa riziki yako kwa sababu wewe tabia yako si nzuri. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweke mbali na madhambi, atupe taufiki ya kuyaepuka madhambi, kwa sababu nayo hiyo inahitajia taufiki ya Mungu. Inahitajia taufiki ya Mungu wewe kuyaepuka madhambi. Mwenyezi Mungu atupe taufiki hiyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.